Shule ya msingi Lubaga ina nyumba tatu kwa ajili ya makazi ya walimu. Kwa sasa hakuna mwalimu anayeishi kwenye nyumba hizi, badala yake wamepanga nje ya shule wakihofia usalama wao.
Kumekuwepo na tatizo la walimu kuvamiwa nyakati za usiku, na hawa watu wanapovamia wanapora mali za walimu, wanafika mpaka mahala wa kuwafanyia mambo ya kikatili, mfano kama vile kuwabaka. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza hakuna mwalimu anayeishi kwenye eneo au kwenye nyumba hizi za walimu ambazo tunaziona hapa leo.
Walimu fanyeni utaratibu, mrudi muishi kwenye hizo nyumba na mtakuwa salama. Haki ya Mungu nawahakikishia, mtakuwa salama na hakuna kiumbe atawagusa. Hayupo. Yaani hata mkisema leo mnarudi, leo hii mseme kwamba tunarudi kwenye zile nyumba zetu hatulipi tena kodi, hakuna kiumbe kitawagusa.
Uongozi wa kata ukabainisha mikakati iliyopo kurejesha usalama shuleni hapo.
Tumesisitiza kabisa hata kwenye ODC kwamba kijiji cha Majengo kiweke ulinzi hapa katika shule ya Lubaga.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.